Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Jai Online TV. Matumaini yangu ni mzima wa afya. Karibu katika kipindi cha madrasa, na leo hii tumetembelea Madrasa Siratul Janna iliyopo Mpendae kwa Biti Hamrani, na leo hii tumewatembelea wanafunzi wa madrasa hii. Tutaweza kuona vipaji mbalimbali ambavyo wametuandalia wanafunzi hawa kutoka kwa walimu wao. Utakuwa nami mtangazaji wako Hadija Haji, nyuma kamera Nura Salum. Karibu tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo wanafunzi? Wazima? Haya, tunaanza kipindi chetu eh? Namtaka mwanafunzi kwanza, kabla ya kuanza kipindi au kabla ya kuanza ufunguzi, aje kunambia kwanza hii Siratul Janna nini maana yake? Mbona mmeshangaa? Na mimi nilipokuja nimeshangaa, nimesema hii madrasa nzuri jina lake, lakini sijui maana yake. Subiri niwaulize wanafunzi. Hanje ukhti.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Arafa Ali Abdalla, natokea Almadrasa Siratul Janna. Siratul Janna maana yake ni njia ya peponi.
Njia ya peponi eh? Mashallah, Siratul Janna maana yake nini? Njia ya peponi. Na nyewe mnataka muingie peponi? Hamtaki? Mnataka? Mnaswali? Mnafunga? Mtu aliyokuwa anaingia peponi kwanza aswali, asifanye maasi. Sasa nyie mnafanya hamfanyi? Hamchokozani nyie? Wanaume hamchokozani? Nimemwona mtu hapa asubuhi leo, nimemwona mtu amechokozana. Kweli uongo? Si kweli eh? Haya, tunaanza na kipindi chetu, na sasa hivi tunaanza na kipengele cha kwanza, kipengele cha ufunguzi wa Qur'ani. Mwanafunzi gani ambaye atakuja kutusomea?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaykum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi na jina langu Hajra Ayub Saidi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi ja'ala fis samai buruja waja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahar khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahul aliyul azim. Tumpongezeni. Haya, asante sana mwanafunzi huyu kaja kutufungulia hiki kipengele cha kwanza, kipengele cha Qur'ani. Na sasa tunaenda kipengele chengine, kipengele cha dua. Mwanafunzi wa kwanza ambaye atakuja kutusomea dua.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu rahman mabodeni Mungu wa rehema, akrimul humsa, utukue mkate hema ya bara ala virara, usimdhuru mtu wala usikubali kusudiwa. Alkufru kufru, Hapa kupaza nafasi ya mwanzo.
Haya, asante sana mtoto mzuri, eh? Unaitwa nani?
Saidi.
Unaitwa Saidi. Saidi nani?
Ayubu.
Saidi Ayubu. Unasoma madrasa gani Saidi?
Madrasa Siratul Janna.
Siratul Janna, eh? Mashallah, tumpongezeni Saidi. Hakakae. Mashallah, mwingine mwanafunzi ambaye atakuja kutusomea dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa ismi, jina langu Aziza Muhammad Ali. Nimesimama hapa kusomeeni dua. Bismillahirrahmanirrahim. Man hanshana ma laisa minna, mwenye kutoa dawa sisi katika sisi.
Haya, mashallah, mashallah, mtoto wetu mpongezeni. Mashallah, mwanafunzi mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi na jina langu Arkam Omar Hamisi Haji. Nimesimama hapa kusomeeni dua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ladhi, sifa zote nzuri anastahiki Allah, sakani adhban furata, ambaye ameninyesha maji masafi na matamu, birahmati, kwa rehema zake, alam yajalu minan ujaja, na wala kuyafanya kuwa na chumvi na machungu, bidhulubina, kutokana na madhambi yetu. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Haya, mashallah, amemaliza huyo mwanafunzi kutusomea dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa ismi, na jina langu Samrat Idi Nasr. Nasimama hapa kusomeeni dua. Bismillahirrahmanirrahim. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Karibuni nyote muwe pamoja na sisi. Wa hadha salam wal afwa minkum.
Sasa namtaka mwanafunzi wa mwisho ambaye atakuja kutusomea dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Na ismi, na jina langu Samaira Hamisi Rashid. Simama hapa kusomeeni dua. Sumu tasihu, mgeni mtapata afya. Rawahu.
Allahu, mtoto mzuri mdogo kaja kutusomea dua. Dua yake nimesikia hapo. Lakini jina lako unaitwa nani?
Samaira.
Samaira, eh? Samaira nani?
Hamisi Rashid.
Eh?
Hamisi Rashid.
Samaira Hamisi Rashid. Unasoma madrasa gani Samaira?
Siratul Janna.
Siratul Janna, eh? Njia ya kuingia peponi, eh? Eh. Haya, katusomea dua. Kwani dua ile hadithi? Naona amesikia fungeni mtapata afya. Hadithi, eh? Sumu ntaswihu. Eh? Tuna discuss wenyewe tu tuna discuss, tu discuss. Hadithi au dua? Hadithi. Hadithi, eh? Katusomea hadithi nzuri, tufunge tutapata nini? Afya. Ukifunga umpata afya. Tena unaenda peponi katika hiyo Siratul Janna. Unapita njia hiyo, hupiti njia nyingine ya vichochoroni. Mmesikia, eh? Wanaume, mmesikia? Haya, tunatoka katika kipengele cha dua na sasa tunaenda kipengele cha hadithi. Mwanafunzi gani wa mwanzo atakuja kutusomea hadithi?
Ismi na jina langu Helena Haji Hamisi. Nimesimama hapa kukusomeeni dua. Bismillahirrahmanirrahim. An ummil mu'minina, kutoka kwa mama wa waumini, Ummi Abdillah Mama Abdallah Aisha radhiyallahu anhu qal, Bibi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, man ahdasa fi amrina hadha, yoyote mwenye kufanya jambo ma laisa minhu, si katika sisi, fahuwa raddu, basi ajiepushe nayo. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari wa Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Mashallah, tumpongezeni, subiri. Mashallah, ehe, hadithi yako imesema yoyote atakayefanya jambo si katika sisi, jambo gani? Basi ajiepushe nalo. Jambo gani? Jambo gani? Mimi nataka nilijue jambo gani hilo atakayefanya na mimi nijiepushe, nisiwe miongoni mwao, ili ni nini? Nisije nikaenda njia ya vichochoroni, nataka niende siratu aljanna. Umefahamu eh? Jambo ambalo halimridhii Allah eh? Au sivyo? Nakosea au vipi? Naona isijekuwa nasema sivyo. Hajakosea yeye. Sote hatujakosea. Mtazamaji wa Jai Online TV, kumbuka nipo na wanafunzi wa Madrasa Siratul Janna waliopo Mpendae kwa Biti Hamrani, na hapa tunaviona vipaji mbalimbali ambavyo wanafunzi hao wameandaliwa na walimu wao. Tunaendelea na kipengele cha hadithi. Mwanafunzi mwingine ambaye atakuja kutusomea hadithi.
Ismi, kwa jina langu Ansif Bakari Suleiman. Nimesimama hapa kusomeeni hadithi. Bismillahirrahmanirrahim. Binusin Islam, uzuri wa mtu Muislam, amari itatuhu, aache jambo mala yanihi, jambo ambalo halimuhusu. Hadisun hasanu, hadisu wa Imamu Hasani, rawahu Tirmidhi. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Tirmidhi.
Mashallah, mashallah, ustazi huyu amekuja kutusomea hadithi nzuri, tumpongezeni. Mwanafunzi mwingine ambaye atakuja kutusomea hadithi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi na jina langu Shinuna Hamisi Osman. Nimesimama hapa kusomeeni hadithi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Adunia sijunul mu'minin, dunia ni jela kwa waumini. Wa jannatul kafirin, na pepo kwa makafiri. Wa hadha salamu alaikum wal afwa minkum.
Ila hadithi yako imesema vipi? Dunia ni nini?
Dunia ni jela kwa waumini.
Ehe, na alafu vipi mbele?
Wa jannatul kafirin, jannatul kafir, wa jannatul kafirin, na pepo kwa makafiri.
Haya. Dunia ni jela kwa waumini na pepo kwa makafiri. Maana ilikuwa nishapitishwa njia ya vichochoroni, au sivyo? Kumbe mpo makini eh? Namwambia arejee, alafu namtizama yuko vipi, yuko makini, namsikia vizuri anavyosoma hadithi yake, alafu namwambia tena rejea. Manake nyewe wanawake mnaogopa kukaa hapa mbele, sijui kwa nini. Wanaume wanaume. Mwanafunzi mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana tilmiza Almadrasatu Sirata Aljanna. Mimi ni mwanafunzi kutoka Almadrasatu Sirata Aljanna wa amamakum, na nimesimama mbele yenu adharatukum sharifu, katika hadhara hii tukufu. Wa ismi, jina langu Zehra Sleyum Hamisi, nimesimama hapa kusomeeni hadisi. Uhibullah taala, nampenda Mwenyezi Mungu mtukufu, bianau halakani, kwa sababu ameniumba mimi, wa ummi, na akamuumba mama yangu, wa abi, na akamuumba baba yangu, wa halaka jamia nasa, na akawaumba watu wote duniani. Hadha salamu afta minkum.
Mashallah, mashallah, tumpongezeni. Kaka. Mashallahu, mashallahu. Kwani yupo ambaye hampendi Mwenyezi Mungu? Hamna. Sote tunampenda Mwenyezi Mungu eh? Ehe, na yeye anatupenda kuliko sie tunavyompenda. Shafahamu? Na anatupenda zaidi pale tukifanya mema na mazuri. Sijui tunafahamu? Haya, mwanafunzi mwingine ambaye atakuja kutufungia kipengele cha hadithi.
Waqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Akhtasamat aljanna wan nari, vilibishana pepo na moto. Faqalat aljanna, na ikasema pepo, mali yadkhulu aljanna, mali yadkhulu dhaafa nnasi wasukuihim, nimepewa watu wanyonge na wachini yao. Waqalat nnaru, na ukasema moto, autharati jabbarina walmutakabbarina, nimepewa majabari na wenye viburi. Ndugu Waislam, itoshe kusema kwamba tunapasha kuacha kiburi ili tukaingie peponi kesho akhera. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.